Jambo mtazamaji, na karibu tena katika kipengele cha Jahara.
Au acha.
Kipindi hewani ni Mlimani Leo Asubuhi. Nikukumbusha hapo awali ulikuwa naye John Maganga katika kipengele cha Yasemavyo Magazeti, alikusomea vichwa mbalimbali vya habari vilivyojitokeza katika magazeti yaliyotufikia hii leo studioni. Na sasa ni kipengele cha Jahara sehemu ya kwanza, ambapo leo tutajadili mada isemayo uhuru wa kujieleza, na tuko naye Fortunata Ntwale. Yeye tutaenda kujadili mambo kadha wa kadha kuhusiana na uhuru wa kujieleza. Atatuambia pia anatokea wapi. Karibu sana Fortunata katika kipengele cha Jahara.
Asante.
Labda kabla tujaenda mbali zaidi, tuambie unatokea taasisi gani ama unafanya nini?
Kwa majina kwanza naitwa Fortunata Ntwale, mimi ni wakili na nafanya kazi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na niko pale kama program officer.
Tuambie uhuru wa kujieleza ni nini hasa?
Oh. Uhuru wa kujieleza ni uhuru au ni haki ambayo tumepewa wananchi wote wa Tanzania, na haki hii basi imeelezewa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18. Ni haki ambayo kila mtu anatakiwa awe nayo, kila mtu anapaswa kuienjoy au kuifurahia kwa namna moja au nyingine. Haki hii tukianza kuzipanga kwa umuhimu wake, tunaweza tukasema kwamba ni haki ya pili kwa umuhimu, kwa sababu haki kubwa sana ya Mtanzania au ya mwananchi yoyote ni haki ya kuishi, kwamba mtu usipoishi basi vitu vingine vyote hauwezi ukafanya nini, ukavipata.
Ukweli.
Kwa hiyo haki ya kwanza kabisa ya msingi ni haki ya kuishi, lakini sasa haki inayofuata baada ya hiyo ni haki ya kujieleza. Usipoweza kujieleza hauwezi kupata mahitaji unayoyapata. Usipoweza kujieleza hauwezi kuchangia maendeleo yoyote katika jamii au katika familia unayoishi. Ndio maana tunasema ni haki ya pili kwa ukubwa, na ndio maana hata tunaweza tukatolea mfano, hata mtoto anapozaliwa kwanza unaangalia, je, huyu mtoto yuko hai au yuko vipi? Na kinachofuata wanauliza, je, mtoto amelia au amefanyaje? Tunaelewa kabisa kwamba huyu mtoto kweli yuko hai na ameweza kujieleza, na hata anapougua tunaona analia au anafanya namna fulani ambayo sisi wenyewe tunaweza tukaelewa kwamba huyu mtoto amejieleza kwamba ana njaa, amechoka, hapa kuna he.
Hapa pana shida.
Kwa ndio maana tukasema kwamba haki ya kujieleza ni haki ya pili katika haki zote za binadamu na ni haki ya msingi. Na haki hii haijaelezewa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania peke yake, lakini kuna mikataba ambayo tumeelezea ya kimataifa na ambayo Tanzania tumeiweka kwenye sheria zetu mbalimbali ambayo inapatikana katika article 19 ya mkataba wa kimataifa wa haki za kiraia na haki za kisiasa. Kwa hiyo ni haki ambayo pia ipo kwenye vyombo mbalimbali vya kimataifa ambavyo pia Tanzania tumeridhia.
Labda kabla hatujazungumzia umuhimu wa uhuru wa kujieleza, unadhani hali ikoje kwa Tanzania kuhusiana na uhuru wa kujieleza?
Kwa Tanzania uhuru wa kujieleza ninaweza nikaeleza ukilinganisha na miaka 4 iliyopita, uhuru wa kujieleza kwa kipindi hicho ulikuwa upo juu sana na watu walikuwa wanautumia tu kama kawaida, wanaenjoy, wanaeleza matatizo yao. Lakini baada ya miaka 4 iliyopita kukawa kuna sheria mbalimbali, zingine zilikuwepo, lakini implementation yake au utekelezaji wake ulikuwa hauko active kama uliopo sasa hivi. Lakini pia kuna sheria zingine mbalimbali ambazo zimetungwa, ambazo zimekuja zimeweza kulimit au kuweka mipaka katika uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo kwa miaka 4 hii ya karibuni uhuru wa kujieleza kwa kiasi fulani umepungua kutokana na hizo sheria ambazo zimekuwepo. Kwa sababu ukiangalia Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hiyo ibara ya 18 imetoa uhuru wa kujieleza bila mipaka. Umeona kwamba unaweza ukajieleza chochote ulichokuwa nacho, na imeenda mbali zaidi ikaeleza kwamba maoni yako wewe mwenyewe binafsi unaweza ukayatoa, na haijasema kwamba hayo maoni unaenda kuyatoa yanaweza yakawa negative au positive. Unaweza ukaenda kuyatoa hayo maoni kwa mtu ambaye ni kiongozi wako au sio kiongozi wako. Hiyo ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa haki hiyo bila mipaka yoyote. Lakini sasa pia kama tunavyojua kwamba unapokuwa unatumia haki yako fulani hautakiwi kuingilia haki ya mtu mwingine. Hiyo pia imetolewa kwenye katiba hiyo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 30 kwamba hakikisha unapotumia hiyo haki yako ya msingi ya kujieleza usiende kuathiri haki ya mtu mwingine. Sasa hapo ndipo hizo sheria zingine sasa zinakuja ambazo zinakuja Kuuminya huo uhuru kwa kiasi fulani. Kwa hiyo sasa naweza nikaelezea kwa kifupi kwamba hali ya sasa hivi iliyopo kwa Tanzania ukikompea na miaka 4 au 5 iliyopita ni tofauti. Hii ni kwa sababu naweza nikasema kwa sababu mbili. Kwa sababu kwanza sheria zilizokuwepo kipindi kile ambazo zilikuwa zinaelezea uhuru wa kujieleza zilikuwa hazitumiki, yani haziko active kivile. Kwa hiyo ndio maana hata watu wengine wakawa wanajua labda sheria hazikuwepo, lakini kuna zingine zilikuwepo lakini zilikuwa hazipo, yani hazitekelezwi kama inavyotakiwa. Lakini vile vile kwa sasa, kwa miaka hii iliyopo, naweza nikasema kitu kingine ambacho kimepelekea kwamba huu uhuru uwe unaminywa ni kuletwa kwa sheria zingine mpya sasa ambazo zimekuwa ni zinaminya uhuru huu, zinabana kwa kiasi fulani kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano mwaka 2015 kuna hiyo kitu kama sheria ya takwimu iliingia, lakini pia kuna sheria ya mitandao, hii cybercrime, ambayo kwa kiasi fulani imeenda kuminya sehemu moja au nyingine ya uhuru wa kujieleza.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ndio maana tunaona sasa hivi hata tumekuwa tunasikia matukio mengi, watu wengi wanakamatwa ni kwa sababu tu ya hizi sheria, kwamba wanakuwa wameenda kinyume na hii sheria, na sio kwamba wanafanya makusudi.
Mhm.
Unakuta kwa mtu mwingine anaenda kinyume na sheria ni kwa sababu tu hajui ile sheria inasema nini.
Mhm.
Yeah.
Sasa unadhani kuna athari gani ikiwa uhuru wa kujieleza unaminywa ama unabanwa?
Athari za kuminya uhuru wa kujieleza ziko nyingi, lakini naweza nikaelezea athari ambayo ni kubwa ni moja tu. Tunajua kwamba nchi yetu ni nchi, tuseme ni nchi ya kidemokrasia, ni nchi ambayo ina watu na wana viongozi wao na wameingia mkataba na viongozi wao kwa ajili ya kuwaongoza na kuleta maendeleo katika jamii.
Mhm.
Na mkataba huu basi ni katiba. Kwa hiyo ni lazima tufuate katiba inavyosema. Ya. Sasa katika muktadha wa uhuru wa kujieleza ni pale ambapo wananchi wanatakiwa wawe huru kueleza viongozi wao nini wanachokitaka ili kuleta maendeleo. Lakini sasa kama uhuru huu wa kujieleza mtu anakuwa amenyang'anywa, ina maana anakuwa anakosa forum ya kuweza kuelezea matatizo yake au kuweza kukosoa au kuboresha kitu fulani, ni kwa sababu tu ameminywa kwa namna moja au nyingine.
Mhm. Mhm.
Naweza nikatoa mfano, kwa mfano hii sheria ya cybercrime. Hii sheria ya cybercrime yenyewe imekataza kwamba ni marufuku kwa mtu yoyote ambaye atatoa taarifa ya uongo. Lakini sasa haijaenda mbali kuelezea hiyo taarifa ya uongo, habari ya uongo ni ipi, kwa sababu ni ngumu sana kuweza kujustify au kuweza kupima kwamba hii sheria kwa namna moja au nyingine ni ya uongo. Naamini haya maneno au haya maelezo ya huyu mtu fulani ni ya uongo. Sababu mimi naweza nikatoa tu maoni yangu kuhusiana na kitu fulani kwa mimi mwenyewe jinsi ninavyoona kama sheria inavyosema. Lakini wewe unaweza ukasema kwamba hichi ni kitu cha uongo, lakini mimi kwangu naamini kwamba hichi ni kitu cha kweli.
Sio kweli.
Kwa hiyo unaona kunakuwa kuna contradictions ya vitu kama hivi kwenye sheria. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengi sana wanajikuta kwamba wako kwenye matatizo ya kisheria kwa sababu tu hawafahamu au sheria zenyewe pia hazipo clear. Ukitolea mfano pia kwenye hii sheria yetu ya vyombo vya habari, ya yenyewe inaelezea kitu cha uchochezi.
Mm.
Uchochezi kwa namna moja au nyingine, sheria haijawa clear kuelezea kwamba uchochezi ni kitu gani, lakini imeelezea kwamba uchochezi ni maneno ambayo yanaweza labda yakapelekea kuinfluence watu wa kikundi fulani kuweza kuangusha serikali, kuweza kuinfluence kikundi fulani kuandamana, kufanya vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia kwa namna moja au nyingine, unaweza kumuinfluence mtu positively, labda unaenda unamuinfluence mtu ili uweze kuleta maboresho fulani katika jamii. Lakini sasa sheria imeenda mbali zaidi kusema kwamba kufanya na kitu kama hicho pia ni kosa. Umeona? Kwa sasa mtu anajikuta bora anyamaze kimya kuongea kile alichonacho moyoni kuliko akaongea alafu akajikuta yuko kwenye situation ambayo sio.
Sio. Mtazamaji, hii ni Jahara sehemu ya kwanza na tumeketi hapa na Fortunata Ntwale tukizungumzia uhuru wa kujieleza. Turejee pale kwenye takwimu. Kuna asasi za serikali lakini pia kuna asasi zisizo za kiserikali, na zote kwa pamoja mlengo wao mkubwa labda ni kuleta mabadiliko na maendeleo chanya katika jamii. Lakini hivi karibuni kumekuwa na hii sheria kwamba asasi zisizo za kiserikali haziruhusiwi kutoa Takwimu tu kiholela, labda wamefanya, wameona kwamba kuna takwimu hii lazima wafikishe mahali fulani. Unadhani hii inaathiri vipi hasa katika watu kufahamu ukubwa ama upana wa tatizo fulani ama maendeleo ya kitu fulani?
Yeah. Kwa namna moja au nyingine, kama nilivyoanza kuelezea mwanzoni, sheria ya takwimu pia ni sheria mojawapo ambayo ni ipo kwenye uhuru wa kujieleza na uhuru wa kupata habari na kupata hali nzima ya mambo yanavyoendelea nchini. Mwanzoni sheria hii ilikuwa ni sheria ambayo inaacha uhuru kabisa wa mashirika mbalimbali, mashirika ya serikali, watu binafsi kuweza kukusanya data na informations mbalimbali na kuzipublish kwa ajili ya kuweza kuwaambia umma kitu gani kinachoendelea. Lakini baada ya mabadiliko ya sheria hii yalivyotolewa, ikawa ni ngumu sana sasa kwa taasisi ambazo sio za kiserikali. Sheria hii inataka kwamba taasisi ambazo sio za kiserikali, kabla haujaenda kufanya huo utafiti wako au kama hujaenda kukusanya data sehemu fulani, ni lazima upate kibali. Na kibali hicho kinatolewa na NBS peke yake, National Bureau of Statistics peke yake. Kwa hiyo kabla hujafanya tafiti zozote, ni lazima uende ukaombe kibali hicho. Kwa hiyo kibali hicho kitachukua muda gani? Haijasema sheria kwamba wewe ukishapeleka maombi yako ya kuomba kibali cha kufanya utafiti, kaa usubirie paka utakapojibiwa. Kwa hiyo kama ni mwaka, kama ni miezi, kaa usubiri paka utakapofanya nini, utakapojibiwa. Lakini kitu kingine sasa, umejibiwa, unataka sasa uchukue zile data zako uzipublish kwa umma kwamba tumefanya utafiti fulani, lakini utafiti wetu tumebaini hiki hiki na hiki na hiki. Hauruhusiwi kupublish zile informations au zile data ambazo umezipata kabla pia haujaomba tena kibali.
Kibali.
Kwa hiyo kibali kinaombwa mara mbili. Kabla hujaenda kukusanya data unatakiwa upate kibali, lakini kabla haujazisambaza kwa watu pia unatakiwa upate kibali. Umeona? Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kwa mtu ambaye anataka kufanya utafiti, kwanza itamchukua muda. Chukua mfano, kuna tafiti zingine ambazo ziko kwenye muda maalum. Unatakiwa ufanye tafiti labda ndani ya mwaka mmoja au ndani ya miezi fulani. Lakini sasa wewe muda wa kuweza kupata kibali haujui specific ni muda gani, kwa sababu sheria haijasema kwamba ndani ya muda fulani mtu anatakiwa apate kibali. Umeona? Lakini pia baada ya hapo uchukue zile data zako uzipeleke pale, na sio tu upate kibali cha kuzipublish, lakini pia hakikisha kwamba zile data unazozipeleka pale hazipingani na data ambazo wao wanazo. Ina maana kama data zikipingana, data zako na zile ambazo wanazo, huruhusiwi kupublish. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine umezuia watu kupata habari au kuelewa tafiti ambayo umeifanya ina matokeo gani. Kwa hiyo wale watu wanakuwa wananyimwa ile haki yao ya kupata habari, lakini pia na wewe vile vile unakuwa umenyimwa haki yako ya kufanya nini? Ya kukusanya na kusambaza habari kwa watu.
Sasa pia shirika la haki za binadamu limewahi kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari kuhusiana na uhuru wa kujieleza, lakini katika jamii kuna makundi mengi sana. Kwa nini mliamua kutoa mafunzo haya kwa waandishi wa habari?
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kina wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi. Na wadau hao tunaangalia, je, program yetu hasa inakuwa imelenga watu gani? Waandishi wa habari kama waandishi wa habari ni watu wa muhimu sana katika jamii, hasa katika kusambaza na kukusanya na kusambaza habari, kuwapasha umma nini kinaendelea. Lakini vile vile wamekuwa ni watu ambao ni watu wa mbele sana ambao wanaibua mambo mbalimbali ambayo yapo kwenye jamii, na kwa sisi tunaita kama vile pia ni watetezi wa haki za binadamu, japokuwa wao wanaweza wasio wanaelewa tunamaanisha nini. Kwa sababu kile kitendo cha kwenda kuibua tu hali fulani ambayo sio nzuri kibinadamu, tunasema sisi ni mtetezi, kwamba wao wametusaidia kuibua na tumeelewa kwamba jamii au kwenye umma ni kitu gani kinaendelea ambacho sicho cha haki za binadamu. Kwa sasa sisi kama sisi tukaona ni vizuri zaidi tukawa engage watu kama hawa waandishi wa habari ili kuweza kuwapa mafunzo kutokana na hizi sheria mbalimbali zilizoingia, ili tu mwisho wa siku wasije wakajikuta kwamba wameingia kwenye hali mbaya ya kisheria kwa sababu tu wameenda kinyume na nini? Na sheria. Sasa ili waweze kuifurahia hiyo haki ambayo wanayo, haki ya kukusanya na kusambaza habari, basi ni lazima wajue kwamba ni miiko ipi wanatakiwa waifuate kisheria, ili basi waweze kuenjoy ile haki yao vizuri. Ndio maana tukachagua kundi hili la wanahabari, na hatujaenda kwa hawa wanahabari ambao wanaripoti tu na kukusanya habari. Tumeenda kwenye Kuanzia kwa wale wamiliki wa vyombo vya habari tulikuwa nao, tukawapa mafunzo ya umuhimu wao katika kuendeleza situation nzima ya uhuru wa kujieleza. Tukatoka tukaenda kwa hawa wahariri pia tukawafanyia pia haya mafunzo juu ya haki yao ya msingi, lakini pia umuhimu wao kwa jamii. Tukatoka hapo tukaenda kwa hawa waandishi sasa ambao wanakusanya habari, pia tukawaeleza. Na hatukuishia hapo tu, tukaenda mpaka kwenye zile ya media za jamii zile pia na wao tukawapa habari, kwa kutambua tu umuhimu wao katika jamii, kwamba ni watu wa msingi sana, ni watu ambao wanaibua mambo ya msingi kwenye jamii, wanaweza kuyasambaza, lakini pia kuwapa ujasiri, kuwajengea ujasiri. Mafunzo haya pia yalikuwa yanalenga kuwajengea ujasiri, kwa sababu tunaona hali imekuwa ni mbaya, ni hali imekuwa si nzuri kwa uhuru wa kujieleza, lakini sasa tunatakiwa huo ujasiri kuwajengea kwa kufuata sheria. Hakikisha unafanya kazi yako ya uandishi wa habari kwa kuzingatia sheria inavyosema. Hata kama mwisho wa siku ukijikuta kwenye hali ambayo sio nzuri, uwe na sehemu ya kusimamia kwamba nilifanya hivi kutokana na misingi ya sheria, sheria inanitaka mimi nifanye hivi na miiko inanitaka mimi nifanye hivi, nikafanya hivi. Kwa hiyo tukaona ni watu wa muhimu sana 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 katika hii program. Ndio maana tukafanya nao kazi kwa ukaribu sana.
Ni suala zuri sana, lakini kuna waandishi wa habari ambao ni vijana labda, kwa mfano ambao bado wako mashuleni, wazungu wanaita young journalist, ambao bado sasa tunategemea wao watakuja kuwa waandishi hapo baadaye, wanatarajia kuwa waandishi. Huenda hamkuwafikiria labda katika hilo kundi. Kuna vijana wako vyuoni mwaka wa tatu, saizi mwaka wa pili, wanatarajia kumaliza waingie sokoni. Mnawafikiria vipi hao?
Sasa kwa upande wa shule, kama unavyojua, uandishi wa habari kwanza ni wito. Mimi napenda kusema ni wito. Kwa sababu mtu anaweza akawa yuko shuleni sawa, anasema mimi nataka niwe mwandishi wa habari, nifanye hivi, lakini anakapomaliza chuo anatafuta kitu kingine cha kufanya. Labda anaweza akagundua kwamba uandishi wa habari ilikuwa sio fani yangu au sio hobi yangu, akaamua kuondoka. Na sasa hapo unaweza ukajikuta kwamba umeenda sawa, umetoa elimu kwa huyo mtu, lakini mwisho wa siku akaja ikawa ni useless, hajaitumia. Kwa sisi tunalenga kwa wale waandishi wa habari tayari ambao wameingia kwenye tasnia ya habari. Na sisi hatuwafundishi kwamba unatakiwa uripoti hivi, unatakiwa sijui habari hii uripoti, hii usiripoti na vitu. Sisi kwetu kama sisi tunadili na sheria tu. Tayari ushakuwa mwandishi wa habari, umejifunza miiko yako, namna gani ya kuripoti, namna gani ya kutafuta habari na kuzisambaza. Lakini sisi tunaingia tu ile sehemu ambayo tunasema sasa hapa ni sheria. Huyu mwandishi wa habari afanye nini, afuate sheria gani ili aweze kufanya kazi yake kwa uaminifu, kwa kujiamini, lakini pia kwa kufuata sheria za nchi.
Umesema kwamba ukilinganisha miaka 4 ama 5 iliyopita na saa hizi, uhuru wa kujieleza ni kama umepungua kiasi fulani. Lakini pia hata kwa takwimu zinaonyesha, Umoja wa Mataifa wakitoa takwimu ni kama nchi yetu pia inaonekana uhuru wa kujieleza unazidi kushuka siku hadi siku. Nyinyi kama wadau wa haki za binadamu na pia mnaangalia kuhusiana na suala kama hili, mnadhani labda kitu gani kifanyike labda ili uhuru wa kujieleza uweze tuweze kuwa kwenye ranki ile ya zamani ambayo tulikuwa?
Sisi kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumefanya jitihada baada ya kugundua kwamba uhuru huu unapungua kwa kiasi fulani. Tumefanya jitihada mbalimbali kwa kushirikiana na serikali, ikiwa ni pamoja na kuomba kufanya kazi kwa ushirikiano na TCRA. TCRA wao ni wana mamlaka makubwa sana katika hizi sheria. Kwa hivyo tukaomba tushirikiane nao kwa kupitia wao tuweze kutoa elimu ili kuweza kupunguza sasa hata hii hadha ya watu kukamatwa, kufanyaje, waweze kutoa elimu ili sasa iwe clear na wazi kabisa kwa watu kwamba nikifanya kitu fulani basi najua kwamba nipo na nimeingia kwenye shida fulani ya kisheria. Lakini vile vile sisi kama sisi pia tumekuwa tukitumia mbinu nyingine ambayo itaweza kusaidia kuweza kufanya mabadiliko fulani katika hizi sheria ambazo zinaminya uhuru wa kujieleza, ili mwisho wa siku sheria hizi basi ziweze kuwa nzuri na ni sheria ambazo zinaendana na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya uhuru wa kujieleza na vitu kama hivyo. Kwenye sehemu kama hiyo tumefungua kesi mahakamani kwa ajili ya kupinga hizi sheria mbaya.
Kwamba tunaomba mahakama basi iweze kuzitafsiri hizi sheria kama Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyosema, ili tu isiweze kuminya ule uhuru wa kujieleza wa mtu. Lakini mbali na hivyo, tumekuwa tunatoa mafunzo mbalimbali, tumekuwa tunatoa elimu kwa kupitia media, kwa kupitia ofisi zetu mbalimbali, kwa kupitia machapisho na vitu kama hivyo kwa jamii nzima, ili waweze kuelewa hii haki. Kwa sababu unajua kuna watu wengine hawaelewi kama ni haki yao ya msingi, yani wanajua kwamba ni haki ambayo wamepewa tu grupu fulani waweze kuitumia, wao kama wao wananyamaza. Labda wanaweza wakasema labda kwa sababu sisi tuna mbunge wetu, basi mbunge wetu ataenda kutusemea vitu kama hivyo. Na wakati yule mbunge anatakiwa apate mawazo au maoni kutoka kwako wewe ili yeye aweze kwenda kuwasilisha sehemu inayohusika. Lakini sasa mtu kama hajui hiyo ni haki yake ya msingi, basi ananyamaza. Kwa sasa sisi ili kuweza kuimarisha au kumjulisha mtu kwamba hii ni haki yako na unatakiwa uitumie kama ilivyo kwenye katiba, basi lazima ufanye hiki hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa hizo elimu na kwa watu mbalimbali, kwa makundi mbalimbali, kuanzia shule za msingi, waga tuna program zetu, tunawaelekeza ili wanapokuwa basi wakuwa wakielewa kwamba hata uhuru wa kujieleza ni haki yao ya msingi.
Shukrani sana Fortunata, labda muda nao umeshatutupa mkono, kwa dakika moja hivi tumalizie. Una wito gani kwa jamii kuhusiana na hii haki ya uhuru wa kujieleza?
Kwa jamii mimi wito wangu kwanza ningependa waelewe kwamba hii ni haki ya msingi sana, haki ambayo wanayo kikatiba kabisa, yani wanatakiwa waitumie, waweze kusoma sheria mbalimbali ambazo zinahusu uhuru wa kujieleza na kuhakikisha kwamba hii sheria japokuwa ipo lakini ina mipaka yake. Kwamba sawa nitaitumia hii sheria kujieleza, lakini nahakikisha kwamba sivuki mipaka ipi ambayo inaweza ikanifikisha mimi katika tatizo la kisheria. Kwa hiyo wito wangu mkubwa kwa jamii ni hiyo, lakini pia kwa serikali na watu wenye maamuzi ya kutunga sheria kwamba wahakikishe kwamba basi sheria hizi zinafanyiwa maboresho ili kuweza kuendana na uhuru wa kujieleza, kwa sababu ni haki ya msingi na ni haki ambayo mtu anayo. Hata katika kuleta maendeleo, mtu kama hauna hii haki na huwezi kuitumia vizuri, basi maendeleo hayatakuwepo. Kwa hiyo mimi wito wangu mkubwa ni huo, tushirikiane kwa pamoja katika kuweza kuboresha hizi sheria ili tuweze kuleta maendeleo. Tunasema maendeleo ya viwanda hayawezi kuja bila uhuru wa kujieleza.
Uhuru wa kujieleza. Shukrani sana Fortunata. Mtazamaji, bila shaka umepata kujifunza mambo mengi sana kama tulivyokuwa hapa na wakili Fortunata Ntwale ambaye ameeleza mambo mengi sana kuhusiana na haki ya uhuru wa kujieleza, lakini wito wake ni wa muhimu sana. Ni muhimu sana kuitambua haki hii, lakini pia kufuata ile mipaka ambayo imewekwa, na kama alivyotuambia wao kama wadau wa haki za binadamu tayari wapo katika hatua za kufuatilia ni namna gani sheria zinaweza kuwa rafiki na kuendana na misingi ya uhuru wa kujieleza. Mpaka kufikia hapo, tunahitimisha Jahara sehemu ya kwanza. Nikusiendelea kumakinika nasi, nitarejea hapa katika Jahara sehemu ya pili, na hapo tutazungumzia nafasi ya vijana katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mimi ni Imani Henrick na hii ni Mlimani TV.